Hayupo bosi. Suzana hayupo.
Acha utani Kitundu ujue. Suzana ndicho kipengele muhimu sana kwenye hii kampuni yangu. Ongea vizuri, kaza sauti.
Bosi, Suzana hayupo.
Hivi Kitundu, unajua kwamba kesi tayari ishapelekwa mahakamani na roboti Suzana ndiyo pati muhimu sana kwenye ushindi wa kesi hii. Sasa unavyokuwa unanielezea huku umebana sauti kama umefyatika kitunguu swaumu kwenye kishundu, tutagombana. Nielekeze kwa marefu na mapana. Suzana yuko wapi?
Sawa bosi, acha nijaribu kukuelezea kwa sauti kavu. Suzana!
Acha ujinga Kitundu. Hiyo sauti gani kama mwewe? Usinitolee macho, kaza sauti mtoto wa kiume and explain to me indeed. Where is Suzana?
Wewe si unataka sauti ya Kinyangindo? Ngoja sasa nikukazie sauti mjomba. Wakati naenda computer room, kabla sijaingia ndani, nje pale nilikuwa nasikia sauti wa, wa, wa. Sasa ile sauti mimi ilikuwa inanichanganya, nikasema huku kuna issue gani? Nikafungua mlango kuangalia, hakuna hata mtu mmoja. Nikiangalia Suzana hayupo. Suzana is taken. Suzana kachukuliwa.
Kunyangishi. Unajua we Kitundu ndo tasababisha mimi nishindwe hii kesi, halafu nikaozee jela. Hakuna mwanasheria mwingine atakayenisaidia zaidi ya Suzana. I don't have other lawyer. Sasa wakati Suzana anachukuliwa, wewe ulikuwa wapi?
I was knock knock inside of the room, outside of the room.
Unabwabwaja.
Lakini mimi si nimekwambia Shemtoi kwamba nilikuwa nje. Mimi nilikuwa nje.
Sasa wewe unakaaje nje Kitundu?
Yaani mimi nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa nasikia sauti za maumivu. Mtu nasikia bu, watu wanafanya ah. Nasikia tena bu, mtu anafanya ah. Sasa mimi nikajua labda Suzana anatengeneza biti za singeli.
We leta utani utani tu na ndevu zako hizo kama kitunza mbegu cha ng'ombe dume. Kesi tayari ishapelekwa mahakamani na Suzana ndiyo pati muhimu sana kwenye hii kesi. Bila Suzana hii kesi mimi sitoboi. Halafu nyie mnamwachia Suzana anachukuliwa kirahisi namna hiyo. Sasa mimi nikiwa naongea na mtu halafu yeye anakaa kimya tu ananitolea macho, ndo anazidi kunipandisha hasira. Kipara changu kama cha kwako Kitundu, we are the same. Kwa nini we mwenzangu mbumbumbu kupitiliza? Usibinuke blaza.
Alo.
Alo gani umezingua?
Sasa mimi ningefanyaje Shemtoi?
Kiparangoto umemwacha roboti anachukuliwa kirahisi namna hiyo.
Mimi sio kwamba nimemwacha, mimi nilikuwa naye na wale jamaa wakati wanamchukua nilikuwa nje. Ishu ni kwamba jamaa wanafyodoga, wanaminya kisawasawa, nasikia sasa anafanya hey, hey, hey. Sasa kama Suzana ambaye yeye ni iron, yani mtu wa chuma, analia vile hey, mimi wangenikamata mimi si wangenivunja vibaya.
Umeonyesha udhaifu mkubwa sana Kiparangoto, na umenipa mimi kazi ya ziada nihangaike kabla ya tarehe 3 nimpate Suzana akiwa hai. Nikimkosha basi na mimi ndo mmenikosha hivyo, naenda kuozea jela.
Mimi naamini utampata bosi. Suzana Katoigwa Kalaila Mwedilanga. Ni support basi, hiyo nyimbo itakupa hamasa ya kwenda kumtafuta Suzana na kumpata haraka iwezekanavyo kabla ya tarehe 3. Suzana Kalaila Suzana Kalaila
Katoigwa Mwedilanga Katoigwa Mwedilanga.
Sharifa mke wangu.
Nijua mie toka mwanzo kwamba we ni mke wa mtu. Sasa umeona hiki, wataka mie nkipoteze kikatania changu. Jamani, mimi mwanaume wangu mbona alikufa? Nilikuwa mjane, huyo ni nani tena? Weye, we binti weye, kisambusa mnato nimekitunza hiki. Sasa kama uliniwekea mtego, nakwambia huu mtego mie umenkosa. Sitakubali kamwe, hapa tunauana. Haki ya dona tena shahidi mlenda na kuapia, mimi sija kuingiza mkenge wala sija kuuza.
Nifungulie mke wangu.
Nakuja. Mme wangu alipata ajali, akalipukiwa na bomu, akafia huko huko, alikuwa askari. Leo tena nasikia mtu ananiita eti mke wangu Sharifa, tena sauti ya kwake kabisa, au ni mzimu? Toba, toba, kumbe naye ni askari. Leo hapa vidole vya lambwa. Aitwa nani? Jina lake kamili anaitwa Omari Tembo, lakini huko kazini kutokana na muundo wake wa masharubu wanamuita Afande Masharubu. Ala, Afande Kijicho na Afande Masharubu walipokiwa na bomu wafariki, na pesa lambilambi milioni 5 mie napewa haswa. Na hiyo lambilambi ya shilingi milioni 5 ndiyo iliyonipa hamasa ya mimi kwenda kumtafuta askari mwingine, ili mradi tu ukifariki nipate tena lambilambi ya shilingi milioni 5 na kuja kufungua.
Najua na upwipwi.
Kwa hiyo kaka, mie sijakupenda kutoka moyoni. Nilikuwa nakutaka tu kwa sababu ya hizo lambilambi. Astaghfirullahi lazim.
Habari ndio hiyo.
Toba Maulana.
Haya basi, nenda kamfungulie mlango huyo mzimu.
Fumanizi hii itakuwaje?
Kamfungulie, mie najua vya kujitetea.
Wadudu!
Hey.
Wadudu!
Hey.
Waru waru wera wera.
Wera wera.
Waru waru wera wera.
Wera wera.
Anabaki kobembe habaki.
Anabaki kobembe.
Anabaki kobembe habaki.
Anabaki kobembe.
Safi. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kufanya kazi yangu on time. Kwa kweli sikufikiri kama mungeweza kumteka roboti Suzana kwa haraka namna hii. Mnastahili pongezi vijana. Safi kabisa. Na kingine, kazi ya kwanza imeisha na nitawapa pesa yenu sasa hivi, lakini kuna dili lingine la kufanya.
Kuna mwingine wa kuteka? Si tuko tayari bosi, anytime.
Hapana, hakuna roboti mwingine wa kumteka. Kazi ambayo nataka kuwapa ni kwenda kumbondabonda roboti Suzana na kumteketeza na moto kiasi kwamba lisibaki hata kobembe moja.
Kazi ndogo sana hiyo kwetu.
Baba na baba, hiyo kazi ni ndogo sana kwetu. Wewe tupatie oda tu, tunaweza kwenda kuifanya hata sasa hivi.
Hata sasa hivi tunaenda kumaliza bosi.
Msijali wala msiwe na haraka, kwa sababu yupo kwenye himaya yangu. Anytime nitatoa oda ya kwenda kummaliza. Wadudu ye!
Yeah.
Wadudu ye!
Yeah.
Kobembe linabaki halibaki?
Halibaki mjomba.
Kobembe linabaki halibaki?
Haliwezi kubaki.
Safi. Sasa mimi niwaombe tu mjiandae kwa sababu ya hiyo kazi.
Wamefunga kabisa mlango kwa nje hawa. Yaani wamekusudia kweli kunimaliza. Bosi Richard. Bosi Richard. Hata sijui ni nani ataweza kuja kunisaidia. Shemtoi sidhani kama anaweza kujua nilipo. Mame. Bosi Richard. Bosi Richard. Ui, njoni mnifungulie nye mapila.
Ni kweli mke wangu alikuwa amekusudia kutuua. Tena alikusudia kutumaliza na bomu kama ulivyosikia, lakini uwezo wa Mungu ni mkubwa zaidi. Mule ndani tulikuwa na kijana ambaye ndo alikuwa mtuhumiwa, akatusaidia sisi tukapona. Kwa hiyo niko hai mke wangu, mimi sijafa.
Lakini mme wangu mimi nimethibitisha kabisa wewe umekufa. Nikachukua majivu kwenda kuzika na lambilambi nimepewa milioni 5. Leo narudi nyumbani unaniambia uko hai.
Asa mke wangu, wewe unachobisha ni nini? Masharubu si mimi. Mume wako Omari, mimi hapa nipo, niko hai.
Hapana, sikubali. Wewe ni mzimu, toka nyumbani kwangu.
Mke wangu, unajua nimerudi na upwepwe na wiki nzima hii mie sijaimunyiza, na nimepewa siku chache tu za kuenjoy na wewe, kwa sababu tarehe 3 Disemba tunaenda mahakamani kwenda kuizungumzia hiyo kesi. Kwa hiyo mimi nakukaribisha pia mahakamani ili ujue kabisa kwamba niko hai na Kijicho pia yuko hai.
Mame, kwa hiyo kweli hujafa mme wangu?
Sio niko hai tu, bado tuko hai. Mimi na Kijicho kwenye ile ajali hatujafa, bado tuko hai. Mimi ni mme wako Omari, nimerudi nyumbani kuimunyiza mke wangu. Anatoa macho hivi, kwani we mke wangu hujanimisi? Twende bwana chumbani ukaniwashie taa ya mahaba huko.
Hapana, haiwezekani. Siwezi kukupeleka chumbani kwangu hadi nithibitishe kwanza ni wewe kweli ama unanidanganya. Nisije nikaingiza mzimu chumbani kwangu baadaye kikanilamba. Kama kuimunyiza unaimunyizia hapa hapa sebuleni.
Popote kambi.
Angalau sasa roho yangu imepoa. Let me enjoy good time. Na acha ni enjoy tu kwa sababu dogo ananiendesha sana kwa kweli. Ananiendesha kupitiliza, lakini kwa sababu nishampata roboti Suzana, kesi imekuwa rahisi sana kwangu. Kilichobaki hapa ni kutoa komandi tu kwa wadudu wakamvunjevunje asibaki hata kobembe.
Aliyemuiba Suzana any type.
Oho, Shemtoi kafata nini tena hapa?
Nisimkamate nikamweka kwenye viganja vyangu.